Kiukweli sijui hata tulikutana na swala gani. Maana nilikuwa na ndugu yangu alinifuata nyumbani kwa sababu ya swala lako, lakini tukajikuta tumepatwa na uchovu tukalala. Tumekuja kushtuka kumesha pambazuka. Tumeshindwa hata kupeleka barua yako ya ndoa kwa mzee Simba kiukweli.
Nini?
Kifupi ni kwamba barua nimeiacha.
Mashallah.
Na subiri majibu tu, usiwe na haraka sana. Kesho washenga wafike nyumbani kwangu wapate majibu ya barua yako. Kuna kukataliwa au kukubaliwa.
Yaani ndo ilikuwa hivyo, na hapa unavyotuona nimeamua mimi na ndugu yangu tupeleke kwanza hii barua, na hata ile 30,000 ulioniambia nikaamua niweke ya kwangu ili tupeleke kwanza barua, alafu tukishamalizana kule ndo nikurejee wewe nyumbani kwako.
Ni kweli.
Unajua hii inashangaza sana. Jana mlikuja nikawapa hiyo barua pamoja na 30,000. Mkapeleka kwa mzee Simba. Mkarudi na mkaniambia kila kitu kiko sawa na tusubiri tu majibu ya mzee Simba ili kukamilisha hilo swala la ndoa. Haitoshi, na mzee Simba alikuja pale nyumbani akanishukuru, akanipa hongera juu ya nyinyi kupeleka barua ya uchumba kwake. Sasa inanishangaza kwa kweli.
Hayo mapya hayo. Hilo jipya ndugu yangu. Kweli ukisha staajabu ya Musa utaona ya Farao. Bwana, mimi jana baada ya kusikia kwamba bwana Masame anataka kupeleka barua kwa mzee Simba, mimi nilifurahi sana. Na ashua zangu nikajiandaa, nikapendeza. Nikasema natoka nikaonana na bwana Bilali ili tuweze kupeleka hiyo barua. Nikafika kwa bwana Bilali. Nikakaa chini tuweze kuzungumza tunaanzia wapi, tunaishia wapi. Lakini baada ya kukaa chini bwana, tukapitiwa na usingizi mzito. Tokea jana tunakuja kuamka ni asubuhi ya leo. Huwezi amini, baada ya kuamka pendo tukaanza sasa kuhangaika harakati za hapa na pale, tunafanyaje? Tushachelewa, jambo tumefanyaje? Tumeharibu. Umeona? Sasa cha kustaajabu tunakuja tena hapa naona tuambia kwamba je, jana tulikuja na tukarudi tukaleta majibu kamili kwamba tumepata majibu kwamba mzee Simba atajibu hiyo barua. Hili jipya hili. Mimi nahisi kuna kamchezo kunakoendelea hapa katikati. Unajua Uswahilini huko mambo kama hayo huwa yanatokea sana.
Kwa hiyo sasa hata mwenyewe. Kwa hiyo mnafanyaje sasa?
Mimi ninavyoona utuache sisi tuelekee kwanza, tuipeleke hii na chochote atachotujibu tutakuletea mrejesho. Au unasemaje ndugu yangu?
Mimi naona iwe hivyo.
Basi haina shida.
Inshallah, inshallah.
Mnafikiri mkirudi basi tutajuana hiyo pesa tuna fix vipi.
Basi inshallah tutaonana.
Kweli dunia ya dawa, ulimwengu mashujaa.
Babe. Huyu vipi naye?
Asikusumbue, ni mtu tu.
Ah.
Sijali.
Wewe Janeti wewe. Kia Mungu jamaa atakuwa amekuloga. Janeti utakuwa umelogwa wewe. Inawezekani. Yaani uniache mimi kisa huyo mpumbavu huyo kimbambao huyo? Au ndo umependa hivyo vinywele au kwa sababu mimi sina afro, si ndio? Wewe Janeti wewe. Haina shida Janeti. Katika maisha yangu hakuna mwanamke nilimpenda kama wewe. Lakini umeamua kuonyesha dharau za wazi wazi. Kabisa Janeti, unanitoa mimi nyumbani kwako na kuja na mwanaume mwingine. Kweli Janeti? Kweli Janeti kweli? Ah. Haina shida Janeti. Haina shida. Sijui hata nani aligundua mapenzi. Yeah. Janeti, mimi naondoka. Utalikumbuka wewe nakwambia. Janeti utalikumbuka.
Chakapu. Kondo mwanamke akupale. Subiri. Kondo mwanamke akupale mpaka mimi sasa mahusiano.
Toka nje bwana. Toka nje.
Subiri, wewe mbwa wewe. Wewe mwanamke, niache Chakapu, niache, niache.
Wewe, nisikilize basi. Subiri. Subiri, sikiliza bwana. Wewe mara ngapi nishakwambia mimi sikuhitaji? Au umekuja kufuata nini hapa?
Kwa hiyo unanikataa mimi kwa ajili ya ngelele wako, si ndio?
Ndio, kwa sababu sikuhitaji. Na naomba uondoke hapa ofisini kwangu, sitaki kukuona.
Wewe mbwa wewe.
Wewe nishakwambia naomba uondoke, toka.
Nikamkamata. Usinishike Chakapu, usinishike.
Toka! Ah, toka.
Wewe. Huyo ndo mwanamke akupenda mpaka uamue kuniacha mimi, si ndio?
Nisikilize nikwambie mwanamke, sawa? Nishakwambia sikuhitaji, sikupendi. Kwa wewe unachong'ang'ania kwangu ni kitu gani? Si ufanye maisha yako.
Mimi kujitoa kote, kuamua kuwa na wewe. Huyo ngedela, huyo malaya anakupenda mpaka wewe mwanamke wewe. Wewe. Chakapu.
Wewe utaweza kumfanya kitu chochote kile mpenzi wangu, sawa? Nishakwambia sikuhitaji. Kwa sasa hivi nataka kuoa. Kwa hiyo fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Mapenzi kwangu mimi kwako yashaisha. Kwani wewe ni mtu gani ambao sio mtu king'ang'anizi? Mimi nishakuwa na mtu wangu, kwani wewe usitafute mtu wako? Mimi sikutaki tena.
Ulikuwa unaongopea kwamba utanioa, utakuwa na mimi, tutaishi kwenye shida na raha. Leo unamuoa huyo parachichi huyo, papai bovu, kwa kuwa mweupe mimi mweusi. Eh? Nakuuliza wewe, we dada,
Kwani unasubiri nini si uondoke?
siondoki mpaka nijue kati yangu mimi na huyo ngedere wako ni nani anayemtaka.
Mtu mwenyewe mfupi mbaya.
Wewe kibilifitini wewe. Fisadi nuli usijue kutulia. Kwani usitafute mpenzi wako lazima una mpenzi.
Toka bwana hapa. We vipi bwana?
Unajua kilichowatokea. Najua kabisa nini ambacho kimewatokea. Lakini tuachane nayo kwa sababu watu wanasema kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Na tusije tukafufua makaburi ya siku nyingi sana. Hivyo niko tayari kupokea barua ya posa kwa ajili ya binti yangu.
Na nasikia jana ulienda kwa Masame na kumwambia kwamba sisi tulifika hapa, na wakati unajua fika kabisa kwa sisi hatukuja. Ni kwa nini ulifanya hivi?
Ni kweli nilienda nikamwambia hivyo. Wakati namwambia hayo maneno, dada yake Bi Fatma na yule mjumbe wa mtaa wenu mchafu mchafu asiyojua kuvaa yule, walikuwa wamekaa sehemu wamejificha, wanatuangalia na kusikiliza kitu gani ambacho tunakiongea. Yawapasa mtambue kwamba wao wawili ndio waliowatia nyinyi usingizi mzito mkashindwa kufika hapa,
Astaghfirullah.
na lengo lao kubwa ili jambo lisifanikiwe, si kitu kingine chochote kile.
Lakini yule dada yule si ndugu yake kabisa. Hivi ni kwa nini sasa anakuwa na maswaibu ya namna hii?
She Bilali na Ostazi
Abubakari Chacha.
Abubakari Chacha,
Naam.
unajua huu mtaa wenu una vijana wengi sana, kwa macho ukiangalia wanaonekana wastaarabu, wanapendeza mtaani, wanaongea na vijana wenzao mawazo mazuri sana kama ya kujenga, lakini wao ndio wachawi washirikina kupita kiasi. Ila watambue kwamba siku zote hakuna marefu yasiyo na ncha, wala barabara haiwezi kwenda moja kwa moja hivi, lazima itafika sehemu itapinda tu kona. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili yao, nitawanyoosha, nitawasawazisha, watakaa sawa na kila kitu kitaenda sawa sawa.
Basi sasa mzee wangu, shehe wetu mzee Simba, sisi tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa kila kitu, lakini pia tunashukuru kwa kutupokea. Naam, na matumaini yangu na imani yangu ni kwamba barua yetu tatupa tu majibu mazuri.
Msiwe na wasiwasi kuhusu majibu. Kesho inabidi muje mchukue majibu. Unajua mimi nataka vijana wangu wawe na maendeleo, wakajitafutie maisha huko waendako.
Amen, inshallah. Inshallah.
Karibuni sana.
Basi sawa Shehe Simba, sisi ngoja tu tukuache.
Hakuna shida wala hakuna shaka, mnaweza mkaenda tu.
Asante, shukrani.
Na kweli Mungu yupo kwa kila mtu. Nitasimama kidete. Masame atamuoa binti yangu vyovyote itakavyokuwa.
Tatizo lako ni tatizo la mzubaisho la huyo mkeo, na mkeo ni upo tayari kisikia hichi nachokwambia? Maana ni kitu kizito na kikubwa mno.
Ndio, nipo tayari na ndio maana niko hapa mganga.
Mkeo ni
Mganga.
Asante.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salaam.
Vipi habari ya mtokako?
Baba, tulipotoka ni pazuri, ni kwema, burudani, yani barabara, jambo limeenda vizuri kabisa, ni hapo tutegemea matokeo mazuri tu. Sasa ni heri, ila kuna maelezo nimepata kutoka kwa baba mkwe wako kuhusu swala lililotokea jana la mimi na mwenzangu lililotukuta, kwamba lile swala dada yako na mjumbe wake ndiyo chanzo.
Naam.
Sasa sijajua kuna shida gani kati yako wewe na dada yako, hivyo ningekusihi tu kuwa makini sana na dada yako.
Mimi nashukuru sana kwa kunipa Pelekea barua ya uchumba kwa mzee Simba. Kwa hilo nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awaongoze katika hilo. Vile vile nitategemea zaidi pale mtapokwenda kunifuatilia majibu ya uchumba. Pia nitashukuru sana ndugu zangu. Nitashukuru mno, ila tu mambo ya mimi na dada yangu nafikiri hayawahusu. Unajua zimwi likujualo halikukuli likakumaliza. Asanteni sana washenga wangu. Unaandaa sasa ya barua nitakupatia. Asanteni sana.
Allahu Akbar.
Mama, sijui kama kuna furaha nishawahi kuisikia ndani ya moyo wangu kama hii ninayoisikia sasa hivi. Yaani Masame kajua kuniheshimisha, nimeamini kweli ananipenda mwanaume yule mpaka kaamua kufanya tukio hili.
Lazima ufurahi mwanangu. Jambo la ndoa ni kubwa.
Asante mama yangu, mimi nashukuru
Hongera mwanangu kwa kutarajia kuwa mke. Kwanza mimi mwenyewe nashukuru sana, naona ni heshima kubwa kwangu yani. Sio kwangu mimi tu, hata baba yako. Si umeona alivyofurahi.
kweli.
Basi mimi nashukuru kwa hilo, ila ukawe tu mke mwema katika ndoa yako. Sawa mwanangu?
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Kikubwa uvumilivu. Hakuna ndoa yenye inayokosa misukosuko. Yaani ndoa zote zina misukosuko. Lakini uvumilivu. Kwa sababu ukizingatia makuzi tofauti. Wewe nimekulea mimi na baba yako hapa, na yule kalelewa kule na mama yake na baba yake. Sawa? Hamwezi kuwa sawa hata siku moja. Lazima hata vikombe kabatini vinagongana. Kikubwa ni uvumilivu mwanangu.
Mimi nachomshukuru tu sana Mwenyezi Mungu, kaamua kunionyesha mwanaume sahihi kwenye njia ngumu. Angalia misukosuko yote tuliopitia, matatizo tuliokutana nayo. Kweli Mungu mkubwa. Angalia leo kaleta posa kaniposa. Ngoja tena nimpigie simu hapa tumsikie, nimshukuru mwanaume wangu, mume wangu mtarajiwa. Nikarudi umsikie kabisa nawe. Alo mume wangu. Nashukuru sana umeniheshimisha, umeniletea posa kwa wazazi wangu. Hatimaye sio muda naenda kuwa mkeo halali, nitakayeishi na wewe nyumba moja.
Hongera bwana harusi mtarajiwa kwa kujibebisha kwa bibi harusi mtarajiwa. Tena kwa mbwembwe zote na sauti umeibadilisha. Nisikize nikwambie, unajidanganya. Alafu unajua nini? Tatizo limeanzia kwa wazazi. Yaani mama na baba hawahitaji kabisa umuoe yule binti, na sio wao tu, familia nzima na ukoo wote hatuhitaji kabisa umuoe yule binti. Sasa naona unaona kwamba ule ndio ukoo wako, unajibebisha, unaona kama wale ndio wazazi wako. Nisikilize nikwambie, iwe mwanzo na mwisho, nisije nikakuona na yule binti. Endapo nikikuona, kitakachokukuta utajutia kwenye maisha yako yote, kwa sababu wewe unajifanya kwamba wewe ni mjanja, una akili kuliko watu wote wenye akili. Naomba unisikilize, hatumuhitaji kwenye familia yetu, hatumuhitaji kwenye ukoo wetu. Popote tutakapokuona naye utajuta kutufahamu. Hahitaji yoyote yule mwanamke aingie kwenye familia yetu, hatumuhitaji. Si unanielewa?
Mbona najaribu kuheshimu sana. Mbona kuheshimu sana dadangu. Na kuheshimu mno. Yaani hakuna kitu ambacho mimi nakijali kama heshima yako. Na kuheshimu mno. Na ndio maana hata sijataka kuwashirikisha nyinyi. Kwa sababu naijua familia yangu na kujua wewe dada yangu. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Amtaki nitamuoa Batuli, mtataka.
Nitamuoa Batuli enough.
Ha! Umeota pembe, si ndivyo? Nisikilize nikwambie, laana ya familia itakutafuna. Yaani wewe unanuka laana, ukilala laana, ukiinuka laana, ukitembea laana, popote laana, unanuka laana, mshenzi wa tabia wewe. Yaani unadharau familia yako, unamdharau mama yako na baba yako, mpaka mimi dada yako ambaye kila siku tunaonana. Wewe tutakufundisha adabu, utakuja kujua adabu ina rangi gani. Mshenzi wa tabia. Hatumhitaji yule mzee wala mtoto wake wala mama yake kwenye familia yetu. Kama nani nani hawatuingia kwenye familia yetu, labda tu tumekufa. Nitakufundisha, nitakapomkuta popote, kama sio uchawi, mitama na mbutua. Haiwezekani huyo babake nani nani kwenye mtaa. Mtu anakuja tu yani from nowhere, yani anakuja tu anakurupuka, anaingia kwenye anga zetu, eti anajua kutibia. Anatuharibia kazi zetu sisi, anatuharibia, hatupati hela kwa sababu ya babake. Anajifanya anajua sana kutibia watu kuliko sisi. Sisi tunajua kutibia, alafu sisi tunajua kuloga na tunajua kuagua. Anaita mambo ya kiuni, si wenyewe hauni. Sasa ametengeneza bifu kuanzia yeye, mkewe na mtoto wake. Huyo mtoto wake ndo kabisa, yaani bora ya babake. Amekuja amekosea, ameingia tena kwa mdogo wangu, tamkomesha kudadeki.
Nyamaza binti yangu.
Mama, namuonea huruma sana mume wangu mtarajiwa, familia yake mama. Hapana. Hivi mama, itakuwaje mimi nikienda kuolewa kwenye ile familia ya mama yangu? Mimi sitakubali. Nitamshauri mume wangu tuondoke tu tukakae mbali mama.
Sikiliza nikwambie binti yangu, yaani mbaya akikuhitaji mwanangu, hata ukakae wapi atakuwa pamoja na wewe. Yaani kikubwa ni kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kila jambo lako umshirikishe Mwenyezi Mungu, hakuna kinachoshindikana. Lakini kusema umkimbie, hata ukakae wapi, hata ukakae pangoni, yupo na wewe. Sawa binti yangu?
Sawa mama.
Ah, nyamaza. Yaani kikubwa kwa vile mwenyewe anakupenda basi.
Kwanza nikupe pole sana kwa matatizo yanayokukuta. Najua unaishi kwa mashaka mashaka, kama zongzong, mambo yanakuchanganya hadi haujui lipi ulifanye lipi usilifanye, kwa sababu unavurugwa sana. Labda nikwambie tu, mimi na binti yangu Batuli ndio chanzo cha yeye kuingia kwenye matatizo hayo. Japo hata Batuli mwenyewe haelewi, lakini yeye ndio chanzo cha yeye kupata matatizo. Kama unavyofahamu, mimi naitwa Mzee Simba. Zamani nilikuwa naishi sehemu moja inaitwa Songa, sio kwa Mbande. Na baada ya ule mradi kupita pale, mimi nilikabidhiwa pesa ndio nikaja kununua huku. Lakini kipindi naishi kule Mbande nilikutana na mambo mengi sana kustaajabisha. Nilikutana na wachawi wa kila aina, vigagula wa kila aina, watu wa shilki shilki, lakini wale wote walikuwa hawakujua kama mimi Mwenyezi Mungu amenipa karama za kutumia uganga, tena ni uganga wa kitabu. Kwa hiyo nilipambana nao, nashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao amenikabidhi uganga wa kitabu, shilki shilki kule uchawi uchawi ukapungua, watu kidogo wakawa wanaishi kwa amani, wakawa wanajiamini. Lakini nilivyohamia huku nimekutana na tofauti kidogo, kwani waganga wa huku wameungana na wachawi, wamekaa wakajadiliana kwamba wachawi wawape ugonjwa binadamu, akishaumwa lazima atatafuta mganga. Kwa hiyo yule waganga anawatajia pesa kubwa sana, na binadamu lazima atoe ili apate tiba. Kwa hiyo atafanya uganga wao ule wa uongo na kweli, kwa vile wachawi kule washajua, basi watatoa magonjwa yao watu, kweli waganga. Pesa ikitoka na kugawana na wachawi, mambo yao yanaenda.
Baada ya mimi kufika huku, walipogundua kwamba mimi natumia uganga wa kitabu, wakanifuata, wakanishauri kwamba sasa mzee, tushirikiane kama wanavyofanya wenzio hapa. Tunawapa ugonjwa binadamu, wewe unawatibia kwa pesa nyingi. Mimi nikakataa, kwa sababu uwezo alionipa Mwenyezi Mungu ni wa kusaidia binadamu bure kabisa bila kutumia senti tano. Kwani naamini yeye Mwenyezi Mungu alionipa hii karama ndiye atakayenilipa. Basi ile kukataa kwangu kushirikiana nao ndo ugomvi ulipoanza. Vita imeanza baina yangu mimi na wao, kwamba mimi nawaharibia mambo yao, hawaingizi pesa, biashara zao zinakufa kisa mimi watu nawatibia bure, kwa nini sijashirikiana nao nikawapa pesa? Kwa hiyo wewe na Batuli mmeingia katika hii kama kivuli tu, lakini chanzo ni mimi baba yenu.
Bamkwe, maisha yangu sasa hivi yamekuwa kama digidigi. Familia imenitenga kabisa. Naona kabisa naandamwa na familia juu ya ile swala. Nakosa amani kabisa.
Najua familia yako imekutenga katika hili, lakini Mwenyezi Mungu yupo, muamini. Yote yatakwisha na kila kitu kitakaa sawa. Labda mimi mzee Simba nife. Unajua Masame, nakutegemea sana. Nataka wewe ukanitunzie, ukanilindie binti yangu siku za usoni, kwani naona kabisa nyinyi mpo kwa ajili yangu na mtakuja kunifaa baadaye. Kuwa na amani, utashinda vita.
Mimi nashukuru baba, nashukuru sana.
Basi naomba ruksa kidogo nitoke, najua mida ya madrasa kidogo kule wanasubiriwa.
Haina shida, nashukuru sana baba.
Kuwa na amani lakini.
Haya. Kweli maisha yanakwenda kwa mwendo wa kupituka pituka. Familia inanitenga, lakini baba mkwe wangu amekuwa na upendo kwangu. Mashallah, mashallah.